Kwanza asubuhi tuliona hali halisi ya uchumi na sasa hivi Mheshimiwa Waziri amesoma bajeti. Kiukweli bajeti imeongezeka, tumeona imetoka trilioni 44.3 imekwenda 49.6. Hilo ni ongezeko na kuna mafanikio ambayo yametajwa katika utekelezaji wa bajeti iliyopita kama ile miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imeendelezwa, kwa mfano SGR, reli ya mwendokasi kwamba iko tayari sasa hivi watu wanaweza wakaanza kuitumia, na pia imeendelezwa pia hatua nyingine ya pili. Lakini kikubwa ni kwamba pia katika angalizo ambalo tunatoa katika hii reli tunatamani kwamba iweze kusaidia watu wote, na tunavyozungumzia mageuzi ya kiuchumi tuone sasa yale makundi ya pembezoni, wale watu ambao hawana uwezo, wanawake, wanaume maskini na vijana wakiweza sasa kufaidika, kusafirisha mazao yao, kusafirisha vitu, kupata usafiri wa urahisi ili waweze pia kujiendeleza kiuchumi. Lakini pia kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere tumeambiwa kwamba umeme limekamilika kwa kiwango kikubwa, na tumeona umeme pia umekuwa pia haukatiki katiki. Lakini kikubwa tunachosema kwamba hii ni moja, umeme kutokatika, lakini tuone namna gani hii imesaidia kukuza basi uchumi wetu, kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, pia kusaidia vijana, kusaidia wanawake kukuza uchumi wao. Tuone kabisa, kwa sababu tunajua umeme ni kichocheo cha uchumi. Kwa hiyo uchambuzi huo unahitajika sana ili tuone kwamba hii rasilimali iliyowekezwa ambayo tunaambiwa ndio maana deni letu la taifa linakuwa sana, tuone sasa inatija katika taifa letu. Lakini pia miundombinu ya barabara ambayo tumeambiwa barabara zimetengenezwa sana mpaka za kwenda huko vijijini. Tunachotamani sasa ufuatiliaji na uchambuzi sasa wa matokeo, kama asubuhi waziri alivyosema, ufuatiliaji wa matokeo, tuone sasa zile barabara zimesaidiaje wakulima kusafirisha mazao yao na kuwaongezea sasa kuinua uchumi wao, kuinua hali yao ya maisha. Hicho ndio kitu cha muhimu. Tumeona pia imezungumziwa swala la kikokotoo kwamba limefanyiwa kazi hili, tunashukuru serikali kwamba sasa imepanda sio tena asilimia 33, imekuwa asilimia 40 na kwa asilimia 35, kitu ambacho ni kitu kizuri, lakini watu walitegemea hii asilimia 50 kwa sababu hizi ni hela za watu wamezifanyia kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wanatarajia kwamba akistaafu hizo hela ndio zimsaidie, zimtunze. Kwa hiyo ni muhimu watu wapate hela zao. Kwa hiyo pia pamoja na kuongezea hivyo, lakini serikali iendelee kufikiria ni namna gani inaweza pia ikaendelea kupandisha hicho kiwango. Tulitarajia katika kodi ambazo zimetolewa, tulitarajia sana kodi ambazo zitasaidia kuendeleza usawa wa kijinsia, kunyanyua makundi yale ambayo ni makundi ya pembezoni ambayo hayafikii fursa kwa urahisi sana. Kwa mfano, kuondolewa kwa kodi za taulo za kike, kuondolewa kwa kodi za diapers za watoto. Tulitarajia vitu kama hivyo ambavyo ni vya muhimu na vinasumbua kodi kwa hasa wanawake, lakini hatujaona hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla tukiangalia hii bajeti haijakuwa sana na jicho la kijinsia. Tulitarajia iwe na mrengo wa kijinsia zaidi, na hasa tunapokamilisha dira ya taifa 2025, lakini haijafikia kiwango hicho tulichokuwa tumetarajia.
Tunawashukuru. Kuna maeneo ambayo angalau wameweza, bajeti yenyewe imeweza kutoka kwenye ile trilioni ya 44 na kwenda kwenye trilioni 49, na tunaona angalau wameanza kugusa ile kupunguza deni kubwa lile la taifa. Hili ni eneo ambalo tunasema ni eneo muhimu, kwa sababu pia si vyema kuendelea kubaki na madeni makubwa kwa kiasi hicho ambacho kinaenda. Na ninaendelea kushauri kwamba tuone namna watakavyoweza kupunguza zaidi hayo madeni ambayo tunadaiwa kama nchi.
Naitwa Moffat Mapunda, mwananchi wa kawaida, lakini ni mdau wa TGNP. Nimekuja kushiriki hapa katika tunaita kijiwe cha kahawa. Hii imetutia hamasa sana wananchi kuendelea kufuatilia bajeti ya taifa inapokuwa inawasilishwa. Tunashukuru sana TGNP kwa kutupa nafasi ya kuweza kukutana hapa na kuendelea kushiriki, kuijua na kuijadili bajeti. Hasa mimi nataka nijikite tu kwenye nilichokiona kwenye bajeti yetu. Nimeona bajeti imepatikana ongezeko kutoka kwenye trilioni 44 mpaka kwenda trilioni 49. Lakini kuna vitu ambavyo vipo vimefanyika vizuri. Mfano, kimojawapo wa kitu ambacho nimekipenda ni kurudisha zile kodi za majengo Ambazo zilikuwa zikikusanywa, kodi za majengo na viwanja ambazo zilikuwa zikikusanywa kwenda serikali kuu, lakini kwa sasa zitarudishwa kwenye zile halmashauri husika, kiasi kwamba ili kuweza kuinua maendeleo ya katika zile halmashauri, lakini pia kukamilisha ufuatiliaji wa ukusanyaji wa yale mapato. Hii na imani itaenda kuinua maendeleo ya zile halmashauri. Kwa hiyo zile changamoto ndogo ndogo za vipato na vitu vingine inaweza ikasaidia zile halmashauri kujitanua. Lakini cha pili ambacho nimekiona kingine kizuri ni pale ambapo wameongeza kodi kwenye michezo ya bahati nasibu. Baada ya kuongeza kodi kwenye michezo ya bahati nasibu, alafu wamechukua ile fedha imeenda kupelekwa kwenye bima ya afya kusaidia watu wasiojiweza. Hii pia ni swala zuri, naweza nikapongeza kwenye hilo. Lakini nakuja sasa kuiangalia bajeti yenyewe. Kama nilivyosema, imepanda kutoka 49 44 trilioni kwenda 49. Sasa kwenye 44 trilioni ni kama bado tumechezeshewa kidogo kwenye bajeti. Matarajio yetu tulitegemea itakuja kuwa na itaingia kuchambua kijinsia tuweze kuona faida yake kabisa. Yaani tuone wanufaika, waje wanawake wamezingatiwa vipi katika hii budget. Lakini hapana. Hii tumeangalia tu kwenye hiyo trilioni 49 iliyoongezeka, lakini tena tunakuta matumizi yameenda kwenye deni la taifa. Deni la taifa litachukua trilioni ambayo ni 15 sawa na asilimia 32 inaenda kwenye deni. Ukirudi sasa kwenye mishahara, mishahara pekee itachukua trilioni 11 ambayo sawa na asilimia 22. Sasa ikiwa jumuisha hizi tu mbili zote unakuja kukutana na asilimia 54. Kinachosalia hichi ndicho kinachoenda kuendesha taifa.